Makofi, makofi. Wapi makofi, makofi? Kama ni wewe Yesu, nimebaki na wewe. Yesu, nimebaki. Kama ni wewe Bwana, nimebaki na wewe. Ni wewe Yesu.
Wa mtumishi wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi ni mzima katika Yesu. Amenipaka mafuta leo, ameniambia nikuje hapa. Bwana asifiwe. Hata pia mimi nilikuwa nimewamisi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo niko pamoja nanyi leo. Mlikuwa mnanitamani, nikapata ripoti kwamba mnanitaka. Bwana asifiwe. Lakini tena ni kwa wakati wake, si ndio? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mimi ni mzima pamoja na mume wangu ambaye ni askofu, pamoja na watoto wangu. Tumemwona Bwana akitenda makubwa, akitupigania, akitubeba. Bwana asifiwe. Sio kana kwamba sisi ni wazuri tupatikane leo, ama wewe ni mzuri. Hatutendi mapenzi ya Bwana kabisa, lakini kwa sababu tu anatupenda na ametunukia tu ule uzima na amesema tukue hapa mimi na wewe. Pigia Bwana shangwe na vigelegele. Yeye ni mwaminifu, ndiposa uko hapa. Anakupenda na wewe unakosa sana, lakini pendo wake juu yako ni mkubwa. Bwana asifiwe. Hatutendi mapenzi yake. Ni wakati wa mtumishi. Mtumishi, acha tuombe tunapokaribisha mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Haya, tusimame tuombe pamoja. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakupa sifa Bwana, tunakuinua maana wewe ni Bwana. Tunakuenzi maana wewe ni tumaini kwetu. Asubuhi ya leo tunakutumainia Mfalme. Asubuhi ya leo tunanyenyekea ili Yesu kaweze kuinuliwa ndani mwetu. Baba, tunakupa mioyo yetu wakati huu Bwana, ili Yesu kaweze kutawala maisha yetu Bwana. Asante kwa kila mmoja ambaye ameingia katika nyumba yako ya sala. Baba yangu, tunamuweka mikononi mwako unapomtarajia mtumishi wako kwa ajili ya kunena na mioyo yetu. Baba, tunasema ni asante kwa ulinzi mkubwa ambao umetulinda. Asante Bwana kwa uzima ambao umepea kila mmoja wetu. Asante kwa afya nzuri ambayo umepewa kila mmoja wetu. Uinuliwe na ukapewe sifa maana wewe ni Bwana. Tunapomleta mtumishi wako ni katika jina la Yesu, naomba nikiamini. Shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele.
Loving my life. Thank you for taking care of my life. Thank you for giving me this day to stand before you to worship you. Everybody just lift up your hands and surrender to service. May you right now have a service with Jehovah. Let us go in the presence of God to take over the service, because without him you are nothing. Without him you are nothing. Where you are standing is because of his grace. Let us lift the name above the name, the name above all names, the name Jesus Christ. It is the name that has been given authority in heaven and on earth to be worshipped. Can everybody just surrender? You are nothing before him. You are nothing. Your position, what you have is nothing without Jesus. Just say, Jesus, I surrender. I wonder somebody's just standing. I wonder somebody's just guessing. He doesn't know whom we serve. We serve the mighty God. We serve the living God. We serve Jesus Christ, the Son of the living God, who conquered whatever you are passing through. If you cannot worship Jesus, then whom are you worshiping? If you cannot surrender to him, then you are surrendering to who? Oh my Father, may you take over Jesus. May your presence come down. May your mercies take every area of our weakness. May you deliver. May you deliver. May you open the gates of heaven. May heaven open for the sake of your people, for the sake of their cries. May you take over now. Holy Spirit of God, may you submit. May you come over. May you bring down every principality, every stronghold. We disconnect the agenda of the enemy. We disconnect the communication of devil worship. Illuminati and Antichrist, you cannot communicate now. It is only the Holy Spirit that can minister to every soul. Minister, minister, minister. Holy Spirit of heaven, minister now. I break every yoke. I break every yoke upon the lives of people. Ninavunja kila makopa, kila laana, kila usultani, kila maarifa, kila elimu inayoinuka kinyume na Yesu. Tunaiweka chini sasa katika jina la Yesu. Baba, asante. Katika ibada hii ni wewe. Tunapojiandaa kupokea mwili wako, tunakumbuka vile ulivyoteseka kutukomboa na mwili huu wa dhambi wa asili. Tunakumbuka Mtakatifu ulipoteseka pale Kalvari, ukasimamisha kanisa ambayo milango ya kuzimu hailiwezi. Ukasimamisha kanisa ambayo milango ya kuzimu hailiwezi. Baba yangu, katika jina la Yesu, ni wewe peke yake unaabudiwa hapa, hakuna mwingine ila wewe. Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Danieli. Wanaojua Mungu wao watatenda makubwa. Wanaojua Mungu wao, wanaojua Mungu wao, wanaojua Mungu wao watatenda mambo makubwa katika jina la Yesu. Katika kizazi kigaidi unaangalia mabaki, wakati misingi imeyeyuka, wakati misingi imeharibika. Yesu, wewe ni msingi wetu. Neno lako ni msingi wetu. Neno lako ni taa yetu. Neno lako ni uongozi wetu. Baba, tunajisalimisha. My Redeemer, my Deliverer, my Deliverer, my stronghold, Jehovah Yehu, Bwana wa majeshi.
Yes. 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 Asante Mtakatifu. Asante Masia. We have different expectation, but God, you measure our mind. You know our end from the beginning. In Isaiah 46:10, you know our end from the beginning. In Psalms 139, you can know the desires of our heart, my Father. You can look at our character. Unachunguza na unatuona vizuri. Tunapotoka katika nyumba zetu, pale tumetoka, unatufahamu. Baba, chukua usukani. Asante Mfalme. Ibada hii naikabidhi kwako. Nashuka uinuliwe, napungua uongezeke, maana bila wewe mimi ni duni. I am nothing without you. I'm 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 nothing without you, Yesu. Baba, asante. Unipe neema ya kuhudumia mioyo hii, nikatumike kama chombo kwa utukufu wako. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, somebody say amen. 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 Leo niko na my wife ako hapa, anakuanga Chwele. Bwana asifiwe. Leo tumeshiriki wote. Huwa yeye anakuwa Msese Church kule Chwele, lakini najua leo amesema akae na mimi. Basi nashukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Nashukuru sana kwa sababu lazima tuwepo na masaa ya Mungu, na Mungu ana malengo mazuri na makusudi mazuri. Kile cha muhimu ni kwamba ujue wakati wako. Katika kesha tulikuwa tunaongea juu ya dominion over time. You must use your time properly. You must be on top of your time. And if time can be on top of you, then utaanza kukimbia na kufukuzana na kukimbizana wakati wewe ndio umechelewa. We are talking about time. The time cannot wait for you. Hiyo ndio tulikuwa nayo kesha, na nimepata ushuhuda mwingi. Bwana ametenda mambo makubwa. Sometimes napata ushuhuda na watu wageni sana. Sijui kwa nini wenyeji hamponi. Sometimes I wonder. Wenyeji wale wamekuja wageni ndio wanaleta ushuhuda mkubwa mkubwa. Bwana anatenda vitu, nyoka zinakufa, burukenge zinakufa, chura zinakufa. Haleluya. Na jina la Mungu linafanya nini? Linainuliwa. Kwa sababu utukufu si wetu, utukufu ni wake. Haleluya. Kwa hivyo nashukuru sana, as a family tuko salama, na katika nyumba yetu Yesu ni Bwana. Sijui katika nyumba yako nani ni Bwana. In my house Jesus is Lord. What about you? Ask your neighbor, who is Lord over your life? Is it money? Is it what you have? Me is Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Basi leo nitaleta neno la kukesha. Kukesha ama watchfulness. Kukesha. Hilo ndio kichwa cha mahubiri ya leo. Kukesha or watchfulness. Everybody, vile Mungu ametuumba, ametuumba tukiwa keen to certain things.
Most of us, we are keen kwa kazi. We are keen about tomorrow. We are keen about the year that is coming. But leo nataka nikuambie kuna kitu ambacho natakana ukeshe zaidi. Ukeshe kumjua Mungu. Ukeshe kumjua Mungu. Na kujua Mungu anataka nini. This is September. September is a month of completeness. It's a divine completeness. Finality is the number of perfection and spiritual enlightenment. That's number 9 in the spiritual realm. In the spiritual realm. So mwezi wa 9 umeona mangapi na macho yako? Umekutana na nini maishani? Ni nini kinabaki kama mshangao katika akili yako? Ni nini umeachieve na ni nini haujaachieve? We don't just come to the house of God. We come with expectations. Tunakuja na malengo. Tunakuja na nini? Tunakuja na nini? Nataka sauti ya watu wana uhai, kwa sababu wenye wamekufa wamezikwa na wengine wako mochari. So wakati una sauti hiyo, sometimes itumie. Itumie hiyo sauti. Praise God. Neno ni Luka 12 kuanzia mstari wa 15. Kuanzia mstari wa 35, sorry. Mwalimu, the book of Luke 12:35. Luke was a physician. He was a doctor by profession, but he followed Jesus. He accepted salvation. These are one of the prideful people that followed Jesus. Until wakati mwingine tunaomba kwamba Malaika Luka is a physician. Najua wakati mwingine watu wanafikiri watu wa kuhubiri ni wajinga peke yao. Hapana. Luka alikuwa nani? Daktari. Ambia daktari. Kwa hivyo yeye anafanya research ya kutosha na anapitia vitabu na anachunguza uhalisi. Unaposema mtu anapona bila dawa, you must convince Luka. Hallelujah. Praise God. So Luka anasema nini katika Injili ya Luka 12:35?
Viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka.
Be dressed ready for service and keep your lamps burning.
Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao
Like servants waiting for their master to return
atakaporudi kutoka harusini,
from a wedding banquet,
ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara.
so that when he comes and knocks, they can immediately open the door for him.
Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha.
It will be good for those servants whom their master finds them watching.
Amini nawaambieni,
When he comes, truly I tell you,
atajifunga na kuwakaribisha
he will dress himself to serve and welcome them,
chakulani,
and welcome them to the table,
atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili, na akija zamu ya pili
and wait and serve them. Ndio. It will be good for those servants whom master finds them ready, even if he comes in the second time,
au akija zamu ya tatu
even if he comes at the third time,
na kuwakuta hivi, heri watumwa hao.
to find them watchful.
Lakini fahamuni neno hili.
But understand this.
Kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi,
If the owner of the house has known at what time or what hour the thief was coming, he will have left his house be broken.
angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa.
Ndio.
Nanyi jiwekeni tayari,
You also must be ready,
kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo
because the Son of Man will come at the hour when you do not expect him.
Mwana wa Adamu.
Bwana abariki andiko. Ambia jirani yako, Jesus is coming. Hii wiki ambayo imepita nimekuwa nikisikia habari, sijui kama hapa Kenya, I don't know kama ilifanyika kwamba jua itakuwa red na mwezi itachangamana, I don't know. Bwana asifiwe sana. Sijui kama wengi tuliangalia hayo. Basi neno hili linakuja kutuambia sisi kwamba lazima tukeshe. Kukesha ni kumaanisha kujiandaa, kuweka moyo wako tayari. Kukesha ni kumaanisha ni kuchunga nyumba, sio nyumba unayokaa, bali mwili wako huo, moyo wako huo. Ni kitu gani kinaingia katika moyo wako? Ni kitu gani kinaingia katika maisha yako? Yesu anakuja. Mwanadamu wa sasa amependa raha, amependa kubombelezwa. Hata kanisani wanabombelezwa. Hapa siwezi kukubombeleza kwa sababu sina mbingu ya kukupea. Watu wanataka injili ambayo imemwagwa maji kama kwenja. Neno la Mungu sio kwenja that you will dilute to the taste that fits your mouth or your tongue. The word of God is the word of God. Ambia jirani yako, neno la Mungu ni neno la Mungu. Maandiko inasema, Biblia inasema, heri wale watumishi ambao bwana wao atakapokuja atawakuta wakiwa wanakesha. Atawakuta wakikesha. Ukiangalia jinsi dunia inavyoendelea, hii dunia ambayo Mungu amekuweka wewe na mimi, mpendwa, mambo sio kawaida. Ambia jirani, mambo sio kawaida. Mambo yamebadilika. Mkristo kamili lazima ajue majira, lazima ajue kutambua majira na nyakati. Tamanika. Uliza jirani yako, ni nini kinatamanika katika maisha yako? Praise Jesus. Vitu vinavyotamanika. Wanaume, yule mwanamke unayemwona anatamanika si wako, huyo ndiye atakuweka chini. Huyo ndiye atakuweka chini. Vinavyotamanika. Wanaokunywa pombe, wanapokunywa, wanakunywa na kuanza kucheza na kusema hakuna shida. Hata wengine wanasema hakuna ukimwi, hakuna nini, kwa sababu wameingia ulimwengu wa upumbavu. Ambia jirani, kesha. Again? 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 Kufikisha miaka 80, kufikisha miaka 70, kufikisha miaka 90, kufikisha hiyo miaka, wapendwa, kizazi hiki, you must be mindful to your steps. You must be mindful to what? Lazima uchunge mguu wako. Hakuna mtu anatembea tu. Lazima anatembea akiangalia chini. Anaangalia chini nini? Watchful. Kuangalia, hiyo ndio kuwa watchful. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Yesu anarudi. Ni nyakati ambazo technology imetake over. Imetake over vijana wetu. Na sasa wanaenda kuangamia wasipobadilika. Technology. Hizi ni nyakati za technology. Mlima wa nini? Mlima wa nini? Wa elimu. Sio elimu. Technology katika Kiswahili ni nini? Teknolojia. But there must be a good word. Walimu wa Swahili. Sio ni mwalimu wa Kiswahili hapa? Wewe ni Kiingereza? Ukaepa hiyo. Haleluya kanisa. Wapendwa, technology, hao vijana wetu wanaitwa Gen Z walitumia technology na kuambia serikali, we are leaderless. We are what? Tribeless, partyless, leaderless. But behind the leader was technology. Yes, artificial intelligence. Kanisa lazima tuwe watchful. Usiishi tu kwa sababu unaishi. Usitembee tu kwa sababu unatembea. Kesha. Linda moyo wako. Linda imani yako. Kukesha. Number one, to be mindful. Andika hiyo. To be mindful to your steps. That is number one. Mtu ambaye ako mindful na steps zake anafanya nini? Anatembea carefully. These are the days of living carefully. Ni kuishi kwa makini, kwa sababu vitu sio vile vilivyokuwa. Mambo yamefanya nini? Yamebadilika. Ni siku to be mindful to what you take, to what you eat. Hata kukula, kuna samaki za China ambazo ni fake, si samaki. You can eat what is not food. Chakula ndio avenue ya vitu vingi. Hata corruption ni chakula. Yeah. Yakobo alipoteza, Yakobo Esau ama Yakobo Esau alipoteza urithi kwa sababu ya kukula, kwa sababu ya tumbo. So you must be mindful to what you eat. That's number two. Haukuli tu kwa sababu unakula. Methali inasema unapokaribishwa kwa meza na mfalme, usiwe haraka kukula. Utakula kumbe unatekwa nyara. Viongozi hawana uwezo wa kutawala vyema kwa sababu wametekwa nyara, walikula vya wenyewe. People called cartels. Unapokula cha cartel lazima ulipe. Na ndio sababu kila kitu kiko corrupted. Bwana asifiwe. Ask your neighbor, ni nini hicho unapenda kukula? Kile unakula kina determine afya ya mwili wako. Pia spiritually, kile unapokea kiroho kina determine ukomavu wa maisha yako ya kiroho. Tunashukuru leo tumekuwa na mafundisho, na tunakuwa na mafundisho na mwalimu wa neno anakulisha kiroho. Na tumekuwa na maombezi, tuko na praise. Hii yote ni kufanya spiritual.
To give you a spiritual balanced diet. You must know the word. You must be taught. You must be directed. Hallelujah. Wapendwa, nyakati hizi Yesu akikuja leo, Yesu akikuita wewe mahali umekaa hapo, unaenda mbinguni ama unaenda kuzimu? Njia ni mbili tu. Yesu akikuita saa hii, unaenda wapi? Ask your neighbor, if Jesus calls you today, do you know your destiny? Na hivyo ndio Yesu anasema, heri mtumwa yule ambaye ni mwaminifu, ambaye bwana wake atakapokuja atampata amelinda imani, amelinda imani, amelinda maisha yake, amelinda moyo wake. Yesu atakapokuja. Hizi ni siku ambazo mtu akisema ameenda kwa ICU, the following day ameenda. Na siku hizi tuna good language ya kucommunicate kama kanisa sisi wa Kristo. Na mkaka tu asubuhi mpendwa amekutumia message, my sister has rested. Kumbe mtu ameenda kuchomeka. Na tena kuna lugha nyingine siku hizi iko modified. And we are trying to modify the language so that it looks like it's so good. But literally it's not good. Haya, lugha nyingine tunaambiwa, hey, Bishop, praise God. My mother has went to be with the Lord. Unaonaje hiyo lugha? Very smart language. But literally hapana. Wangapi wanaonaga hiyo kizungu? My brother has gone to be with the Lord. Who told you? Nani aliyekuambia kusema umeokoka, kusema Yesu ni Bwana haimaanishi una guarantee entrance to heaven? Na ndio sababu Mathayo 7:21, soma tuone. Inasema nini? Mathayo 7:21. Sio guarantee ati wewe ukiwa hapa saa hii ukikufa utaenda mbinguni. It's not a guarantee. Matendo yako. Matendo
Mathayo 7:21.
ndio.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia.
Si kila mtu. That is the word. Sio kila mtu. Ambia jirani, sio kila mtu. Alafu sikia,
Bwana, Bwana atakayeingia.
amepiga vita vizuri. Hata awe mchawi, amepiga vita vizuri, amemaliza, amelinda. You people, you joke. Sometimes even Jesus just laughed us. Ani Yesu anatuangalia na anashangaa kabisa. Ani akapo mlevi kumulo sino Yesu. Hata na huyu mlevi pia kweli. Ati amepiga vita. Vita gani? Vita vya ulevi. Vita vya nini? Vita vya nini? Nataka tuongee vita vya nini? Hakuna mbingu. Kila mtu wanajaribu anamwekea hiyo mstari. Nani alikwambia Yesu anasomanga Biblia, anasomanga karatasi? So, hapana. Ndio mchungaji akasema, wachungaji tuseme ukweli, ukweli. Soma tuone mwalimu.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
katika ufalme wa mbinguni,
atakayeingia ufalme wa Mungu,
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
bali ni yeye atendaye, afanyaye mapenzi ya Baba. Kwa hivyo being watchful ni kufanya mapenzi ya Mungu.
Being watchful ni kufanya mapenzi ya Mungu. Have no identity. Wale wanaoongoza kwa ufisadi ni Wakristo. Wanaoongoza kwa ufisadi Wakristo. Wanaoongoza kwa usherati Wakristo. Wanaoongoza kwa ukabila Wakristo. Hakuna njia ya mbinguni. Tunaenda wapi? Motoni. Mtu anapokuwa rebuked anahama kanisa. No problem. Number 3, kufanya mapenzi ya Baba. Hiyo ndio itafanya nini? Itakupeleka mbinguni. Watu wameficha mambo. Watu wameficha mambo. Watu wameficha mambo. Tunawaona tu wakiwa kanisani. Lakini iko siku. Ambia jirani iko siku. Again. Iko siku. Again. Iko siku. Mapenzi ya Mungu. Hizi ni siku ambazo you must be mindful to the person even sitting next to you. Nilienda kanisa ingine kule Nairobi, wameandika kwa ukuta, take care of your bag, ndani ya kanisa. And be careful with your phone. Sikumaliza ibada. Nilipotoka kama najisaidia nikapotea. Kama niko kanisa na siko salama. This is terrible. This is terrible. Hallelujah. We must be watchful because our master is around the corner. Jesus is around the corner. When the master comes, wale ambao wameajiriwa, unapofanya kazi kuna terms and conditions you must sign. Kuna contract, kuna permanent and pension. Kila kitu kiko na terms which wanakuambia read carefully and sign. Kusaini maana yake ni kumaanisha nini? Utayafanya yote. Lakini wacha tuulizane Wakenya wafanyikazi wako hapa. Wangapi wanaibianga masaa Kenya? Wanaibia Wakenya ushuru wao. Habari ya wezi. Habari zenu? Anaweka koti na anaenda, lakini alisaini kwamba atakuwa mwaminifu. Wanainua Biblia kotini. I will speak the truth, nothing but the truth. The following day, nothing but false. Those are Christians. We have defiled even the word of God. Praise God. Njia hiyo nyembamba iendayo uzimani. Njia hiyo nyembamba iendayo uzimani. Mani ndugu yangu, kaza mwendo uione njia hiyo. Mani na waongo hawawezi kuiona njia hiyo. Mani na walevi hawawezi kuiona njia hiyo. Mani na waganga hawawezi kuiona njia hiyo.
If we don't repent, tutaangamia vile wengine wanaangamia. Tutaangamia vile wengine. You call somebody Lord, it means he's above your life. Ukisema Yesu ni Bwana, lazima awe Bwana juu ya kumaanisha maisha yako iko chini yake. Sio wewe juu ya Yesu. Yesu juu yako. Sio wewe juu ya nani? Ya Yesu. When you say Lord. Bwana asifiwe. Ndugu kutoka Kakamega, Bwana asifiwe. Wewe mzima? Nashukuru Mungu. Asante. Nyinyi katika forces huwa mnaambiwa nini? Commander akisema shoot, do you ask a question? What do you do? Bwana asifiwe sana. No, because he's the commander. Sasa Yesu ndio commander wa maisha yetu. Anaposema tuache hii, hakuna swali. Ni kusare? Injili ya Luka 13. Watu hawataki kutubu. Kukesha ni kutubu. Kukesha ni kuimarisha yale matendo ambayo haifai. Ndio.
Na wakati huo huo walikuwapo watu waliompasha habari ya Wagalilaya wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao. Akawajibu akawaambia, Je, mwadhani ya kwamba
Soma mstari wa pili, anza mstari wa pili.
Akawajibu akawaambia, Je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote
Akawajibu, je, mnafikiria wale Wagalilaya walikuwa na dhambi kama watu wengine?
hata wakapatwa na mambo hayo?
Sisi tunapoona wengine wanapoangamia, je, hao ndio wana dhambi na sisi hatuna dhambi?
Nawaambia sivyo.
Sivyo.
Lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo.
Msipotubu vivyo hivyo na ninyi mtaangamia. That is the message. Endelea.
Au wale 18 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu?
Wewe unapoona mtu amekufa, je, unafikiri wewe ni mzuri kumuliko?
Nawaambia sivyo.
Sivyo.
Lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo.
Tusipotubu sisi Wakenya wajuaji, sisi Wakenya wajuaji. Habari ya wajuaji. Bwana asifiwe wajuaji. Unajua Kenya ni wajuaji sana. Tusipoacha ujuaji, vivyo hivyo na sisi tutaangamia.
Akanena mfano huu.
Tusipoacha kiherehere, vivyo hivyo na sisi tutaangamia. Haleluya. Bwana asifiwe. Salamia kiherehere mwenye amekaa karibu na wewe. Hii ujuaji ndiyo inatuletea matatizo. Okubeko basiru. Paulo anasema kwa mambo mengine kuwa mjinga. Kwa mambo mengine kuwa mjinga. Na kwa mambo mengine kaa ni kama hauna macho. Otherwise ukichungulia kila kitu, huko wanasemanga wamama. Nasikianga hiyo lugha kwa mama. Omo kichimoni. Omo ndio mama omo kichimoni amaanisha nini? Wamama. Barumo ki wewe uli musiru. Omo kichimoni, mama mshauri ndio nani? Mama wa aina gani? Wenye wanasemanga omo kichimoni.
Mama msherati. Sema kwa sauti sio mimi. Mupatie. Omwoki. Nowe ukiwa omwoki chimoni. Yes. Ehe. Huyo ni mtu wa aina gani? Msherati. Yaani hakuna mwenye anampita mbele. Ndio anaitwa nani? Omwoki chimo? Asiyetulia. Sharp eyes. That's English. Hii inaitwa tu omwoki chimo. Wazee habari. Wazee, Bwana asifiwe. Mzee, salamia mwenzako. Mwambie be careful. Amen. Basi maliza tuone mstari wa 5.
Akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini.
Mstari wa 5 tu. Mstari wa 5 umemaliza.
Nimesoma.
Bwana asifiwe. Lazima tuishi katika njia za haki. That's number 5. Tuishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu. Mathayo 5:20. Mathayo 5:20. Ati haki yetu isipozidi haki ya Mafarisayo na Masadukayo, kamwe hatuingii. Matthew 5.
Maana nawaambia ya kwamba
Yesu anasema
haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo,
haki yenu isipozidi. Yaani hili jambo, this is terrible. For I tell you that unless your righteousness surpasses that of the Pharisees and the teachers of the law,
hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
you will certainly not enter the kingdom of heaven. Basi Wakenya na Mafarisayo si wanafanana? Wakenya na Mafarisayo. These are the days. Yaani kamutu kanaongelea tu msituni huko, kiongozi anaongea na kampuni ati hii hakuna. Hakuna kitu kama hiyo. Pharisees. Ujuaji. Hii hakuna. Hii hatuwezi kufuata. Farisayo hata kanisani Mafarisayo. Haki yako. Haki yako isipozidi ya, kwa sauti, haki yako isipozidi ya Mafarisayo, mbinguni kamwe hauingii. And you can imagine all this time being in the house of God, saying I'm saved, Jesus is Lord, na siku ya mwisho itakapofika Yesu anasema sikujui. Unaonaje? Unaonaje kanisa? Itakuwa hasara kubwa. Kwa hivyo vile neno limesema, lazima tukeshe. Lazima tukeshe. Tuimarishe yale matendo ambayo ndani mwetu inataka kukufa. Tuamuke katika usingizi. We must wake up. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Waefeso mlango wa 5:14 mpaka 15. In fact fika 17. Ephesians. Ndio?
Hivyo husema, amka wewe usinziaye,
Amuka wewe usinziaye,
ufufuke katika
Watu ambao si hawana hekima. Hapana. Ndio.
Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Kwa maana zamani hizi ni zamani za uovu. Tunaishi siku za uovu. Tunaishi siku ambazo mwanadamu mwenzako anaweza kukufanyia kitu mpaka hauamini. Mwanadamu mwenzako. Mwanadamu mwenzako atakusaliti. Mwanadamu mwenzako atakuua. Na siku hizi watu wanachinja tu wenzao kama kuku. Mtu anachinja tu mwenzake, anaweka huku mwili na anaweka huku kichwa na anaenda. These are the days. These are the days, wapendwa. Mzee anaamua kupika mke na anawapea watoto kisiri. These are the days. Yaani unachinja mwenzako na unamkata vipande vizuri, unatafuta Royco, kitunguu na mafuta, na unaweka fry mke wako na unampea watoto. These are the days. Siku za uovu. Siku za uovu. Siku ambazo mwanadamu anashangilia mabaya. Revelation 3:2.
Uwe mwenye kukesha,
Uwe mwenye kukesha,
ukayaimarishe mambo yaliyosalia
imarisha yaliyosalia
yanayotaka kufa,
yanayotaka kufa.
maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu.
Yesu anapokuangalia matendo yako unayejiita Mkristo haijakamilika mbele za Baba.
Basi kumbuka jinsi ulivyopokea
Kumbuka vile ulivyopokea
na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu.
na vile unavyosikia. Yashika hayo na kutubu.
Walakini usipokesha,
Lakini usipokesha, nitakuja kama mwivi,
nitakuja kama mwivi, wala hutajua saa
hautajua saa.
nitakayokuja kwako.
Hakuna mtu Yesu anamwambiaga unaenda kukufa. Ni wachache sana, ni wachache ambao wanaambiwa. Wakati mwingine huwa wanajaribu hapa, watu wanakuja, mtu anakuja akiwa mgonjwa, akiwa namna gani, ukiona anakuambia tengeneza njia zako, anza kutengeneza njia zako, jua kinaumana. Bwana asifiwe sana. Jua kinauma. Ukisikia tu nakwambia hivyo, na kuna certain chapters nikikusomea, jua wewe kimeumana. God talks. God talks. Yesu anasema nini? Wake up, strengthen what remains and is about to die. For I have found your deeds unfinished in the sight of my God. Acha kusema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Lakini kuna matendo yamepungua. Tumepungukiwa. Yesu yuaja. Bwana asifiwe kanisa. Yesu anafanya nini? Hiyo ndio injili ya siku ya leo. Yesu anakuja. Yesu anakuja. Yesu anakuja. Yesu anakuja. Nikimalizia, nataka tumalizie hapa katika jina la Yesu. Revelation 2:4. Nataka nimalizie hapo. In fact, anzia tu mstari wa pili tena. Revelation chapter 2. This was one of the prophet in the New Testament, John.
This is a book of prophecies and mystery. Unabii wa ndani sana.
Nayajua matendo yako
Na yajua. Kwa nini Mungu anasema anajua matendo yako?
na taabu yako
Hawachi shida. Wenye wamekuja kwa sababu wana shida.
na subira yako,
Bwana anajua hizo shida. Na wavumilivu vivyo hivyo, Bwana anajua mmevumilia sana.
na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Lakini wakati mwingine unajifanya wewe ni Mkristo sana, huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Hiyo hata Yesu anajua vizuri.
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume,
Hata mnakuja kupima.
nao sio.
Kuna Bwana asifiwe. Kumbe iko kwa Biblia. Ukiona wazee kama hao wanakaa hapa usicheze. Asante baba. Ubarikiwe. Bwana asifiwe. Ukiona wazee hawa hapana cheza. Hapana cheza. Bwana asifiwe sana. Ukifanya sarakasi wanakuacha. Wakristo wa sasa wanataka nini? Sarakasi. Sarakasi na mbwembwe mbwembwe. Yaani hiyo ndio kuweka maji kwa juisi. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linasema Mungu anajua matendo yako. Hakuna kitu utaficha Mungu. Mungu anakujua. Ambia jirani yako Mungu anakujua. Tena tena tena. He knows you very well. Knows you very well.
Nayajua matendo yako
Najua matendo yako na taabu yako na subira yako.
na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Huwezi chukuliana na watu wabaya.
Tena umejaribu wale wajiitao mitume,
Tena umejaribu. Hii kanisa bwana, watu wanakuja na mambo tofauti tofauti. Siku nyingine mganga akakuja ati nimuombee. Nikianza tu mapema mapema kuomba, nikiingia hapa mapema. Mganga akakuja. Anakuja kunijaribu. Basi nikamwambia mganga, hapa ni Yesu anatawala. Kama umekuja hapa, aidha uache uganga ama utaenda. Uache uganga ama utaenda. Na akasema, nani alikwambia? Yesu ameniambia. Mganga tukiwa kule Seritaji tena, mganga akakuja tena kutoka huko Buyofu. Nikamwambia hapa Yesu ni Bwana. Kama wewe ni mganga, Yesu ndio mganga wa waganga. Hata ulize jirani yako ama pia unajaribu. Bwana asifiwe. Tulipigwa, tulijaribiwa na tukapita. Tukafanya nini? Tukapita. Waganga walijaribu wakatuacha. Wachawi walijaribu wakatuacha. Ukoo ikatujaribu ikatuacha. Akasema huyo achana na yeye. Achana na yeye, kichwa roho ameharibu kichwa yake. Huyo ni wazimu. Wazimu kwa sababu ya Yesu. Nishike mkono Bwana. Baba, nishike mkono Bwana.
Mpaka sasa wengine wanasema sisi ndio wachawi wakubwa. Wanasema huyo mtumishi ndio mchawi mkubwa. Wengine wanasema sisi ni majini, mimi nina majini. Kwa sababu wametuma majini yao imefloat. Lakini siogopi kwa sababu Yesu alimuita mkuu wa pepo Beelzebuli, sembuse mimi. Kwa sababu wakati wachawi wanashindwa kukuroga, wewe unakuwa mchawi hatari. Na unaonaje wewe mtu akisema huyu mtu ni mchawi hatari? Sasa watu wanakuogopa. Hata wengine wanakuogopa tu na hakuna kitu unajua. Bwana asifiwe. Wakati mwingine kwa kijiji mtu akianza kusema wewe ni mchawi, sema ndio, mwenye niko na yeye ni hatari. Bwana asifiwe. First John 4:4 anasema nini? Yohana anasema nini? Aliye ndani mwetu. Aliye ndani mwetu. Soma tena mwalimu. Ukijua aliye ndani mwako, you will not shake, you will not fear. Ukijua aliye ndani mwako. Na hiyo ndio mstari wa mwisho. Alafu tunaingia leo, tunataka kupokea mwili wa Yesu.
First John 4:1.
Yes.
Ninyi watoto wadogo
Nyinyi watoto wadogo, Yesu anatuita sisi watoto wadogo.
mwatokana na Mungu,
Twatokana na Mungu.
nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu
Tunawashinda kwa sababu yeye aliye ndani mwetu.
ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
Mtu angeshangilia Yesu. Mungu mtu angepigia Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri, makofi mazuri. Aliye ndani yetu. Mtu ainue mkono na kusema, mchawi, ukinitafuta na ukinitengenezea mazishi, mimi nitatengeneza yako na sitakufa, nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Mwenyezi Mungu. Inua mkono wako na kusema, mchawi aliye ndani mwangu ni mkuu kuliko wewe, ni mkuu kuliko uganga wako. Katika jina la Yesu, hautaniweza, hautaniweza, na hautaiba kilicho changu. In the name of Jesus. Lazima mtu ajue aliye ndani mwake. Ninajua aliye ndani mwangu, na ndiye aliye ndani mwako akae ndani mwako. Lazima uishi maisha matakatifu, maisha ya kuchukia dhambi. You must hate sin. Ambia jirani yako, chukia dhambi uishi. Nohokia chimo nita. Nohokia chimo ni olafwa mapema. Utakufa mapema. Macho chonjo chonjo. Chonjo? Macho chonjo chonjo. Utakufa mapema. Praise God. Namalizia na kusema hivi. Vile neno limesema kwamba tusipotubu tutakufa tu vile wengine wanakufa. Kwa nini kifo kimejaa duniani? Kwa sababu ya maovu. Kifo kimekuwa kingi kwa sababu ya maovu. Kwa sababu ya nini? Ya ujuaji. Hapana. Kama Yesu anakutawala, basi kubali afanye nini? Akutawale. Kubali akutawale. Na Yesu akikutawala utakuwa si salama.
Chai. Na wazee tupende chakula ya wake zetu, hapana kupenda hoteli. Hoteli huko ndio kuna matatizo. Mtu atakupea chakula kumbe amekuwekea mtego. Na pesa yako kila siku ukipata unakimbia tu huko. Na wale ambao umekuja hamjamjua Yesu, umejua mjue Yesu. Tuache ulevi. Bwana asifiwe. Ni siku za hatari. Siku za hatari. Siku za hatari. So nimeanza na kusema nini? If we don't repent, we will do what? We will just perish. Hilo ndio neno. If we don't repent. And don't think that you are better than those who are dying. Ndio Maombolezo anasema ni kwa huruma tu yake Yesu. Maombolezo anasema hivyo, mlango wa 3:22. Ni kwa huruma tu zake Mungu ni kwamba wewe haujakamatwa. Wewe hujakufa. Kwa huruma tu. Lakini usifikiri kwamba Mungu hakujui. Maandiko yamesema nini? Anajua matendo yako. Mr. Kanyari, Bwana asifiwe Kanyari. Kanyari sasa amekuwa smart. Pigia Kanyari makofi. This is good. Yes. I like that. Kanyari sasa amekuwa smart. Hiyo ndio uzima. Chrisantus. Bwana asifiwe. Unapoteleanga wapi? Hey. Yesu ni Bwana. Na njia ni nyembamba. Njia ni nyembamba. Tunaposimama, wale walikuwa hapa kesho niliwaambia kwamba tujiandae kwa sababu tutakuwa tunakula mwili wa Yesu. As we partake the Holy Communion, we remember that Jesus died on the cross because of your sins. And this salvation came with the highest price. Ilikuja na gharama kubwa kwa Yesu kujitolea kukufa msalabani. Unapokula mwili wake ufufuke. Matendo yako yafufuke, utende matendo yanayompendeza nani? Mungu. Uwepo wa Mungu ndani mwako unenepe. Vilivyokufa ndani mwako vipate kuishi tena. As we partake the communion. Yesu akasema, do this in my remembrance. What is remembrance? Tunapokula tunakumbuka kwamba somebody paid the price. That's why always we have this sign of cross. This sign of cross is to remind you that somebody died for you. Somebody died for you. Somebody shed blood for you. Somebody suffered because of you. And by his stripes we were healed. Na kwa mapigo yake tumepata uponyaji. Tusimame. Maandiko yamesema tusipotubu tutakufa. Nataka tu upeleleze njia zako. Upeleleze njia zako. Matendo gani ambayo Bwana amesema tusipotubu tutaangamia? Unajijua wewe mwenyewe. Unajua njia zako. Ambia Yesu nimekuja. Ambia Yesu najisalimisha. Ambia Yesu nakuhitaji. Ambia Yesu ninashuka. Waliambia Zakayo shuka. Shuka ni kutoka katika maneno fulani, ni kuacha misimamo fulani ili Yesu afanye kitu maishani mwako.
Kuna vitu ndani mwako vinakusongesha karibu na kaburi. Acha usonge karibu na uzima. Acha hiyo uovu usonge karibu na uzima, kwa sababu kuna matendo yanakusongeza karibu na mauti.
Asante Bwana, ni wewe tu Bwana.
Ambia Bwana, matendo yangu, uovu wangu, ujanja wangu, usherati wangu, tamaa yangu inanisongeza karibu na mauti. Baba nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe. Inua mikono yako, jisalimishe kwa Mungu wako.
Baba, pokea sifa. Baba, ni wewe Baba, wewe unaweza. Baba, ni wewe Baba, Baba, pokea sifa. Sema ni wewe.
Unajua matendo yako, unajua matendo yako, unajua matendo yako. Bwana anasema usipotubu utakufa kama vile wengine wanavyokufa. Na niko hapa ili tuishi. Nataka uishi, nataka upone, nataka ufunguliwe, nataka uwe huru, usiwe mtumwa wa dhambi, usiwe mtumwa wa mwili. Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, anaokoa, anafungua, anaweka huru.
Sema ni wewe Baba, wewe usiyeshindwa. Maserafi wanasema Baba, sema ni wewe Baba.
Ni wewe tu,
Baba, ulikufa msalabani kwa ajili yangu Baba, damu yako yaweza Baba, damu yako ina nguvu.
ni wewe tu,
Sema ni wewe Baba,
ni wewe tu,
sema ni wewe Baba. Msalabani yamekwisha Baba, wewe unaweza. Sema ni wewe Baba,
ni wewe tu,
sema ni wewe Baba. Baba, oh, kwa ajili yako, kwa ajili yako Baba, tunasema ni wewe Baba,
ni wewe tu. Yesu anaweza.
oh, sema ni wewe,
Wanaofuatilia katika injili hii mahali ulipo, Bwana anawapenda.
sema ni wewe
Bwana ana makusudi na maisha yenu.
Baba,
Jiachilie Yesu atende kitu.
oh, sema ni wewe
Usipende ya ulimwengu.
Baba, sema ni wewe Baba, Baba, damu yako ina nguvu.
Let us surrender. You are not special in the eyes of God. Just surrender wherever you are. Bwana amesema anaona kwamba matendo yetu haijakamilika. Anaona kwamba matendo yetu haijakamilika. Unapopiga magoti, nataka turudie nyuma yangu useme, Bwana Yesu, nimesikia neno lako.
Kuna mapungufu katika maisha yangu, ndiyo sababu sikupendezi. Na kuhitaji, na kuhitaji. Imarisha yale yamesalia ndani mwangu. Nataka nikuishie, nataka nikuone. Yesu, naishi katikati ya hatari, najisalimisha kwako. Nifungue, nisamehe, nitakaze, nioshe, niwe safi, nikaribie kiti chako cha enzi. Wacha tuombe. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo, tumesikia neno lako, umesema tusipotubu tutaangamia. Hawa ni wanao wa kiume na kike, wamesikia neno lako Baba yangu. Twaja mbele zako tukitambua kwamba tumekosa, twatambua kwamba tumepungukiwa. Baba wa mbinguni, utusamee. Yesu tusamee. Yesu tuokoe na kizazi hiki kigaidi, katika jina la Yesu. Nakabidhi kila mmoja mikononi mwako, kwamba utamuosha, kwamba utamuinua, kwamba utamubeba, kwamba utamuongoza. Roho wako wa mbinguni akashuke mahali hapa na kufungua waliofungwa katika jina la Yesu. Shetani wewe ni mjanja, shetani wewe ni mwizi, shetani wewe ni gaidi. Hauna nafasi hapa, hauna nafasi juu ya maisha ya watu wa Mungu. Ninakuamrisha kwa jina la Yesu, toka katika maisha yao, toka katika moyo wao. Ninakukemea kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Nakuja kinyume na macho mbaya, nakuja kinyume na nguvu za majini, nakuja kinyume na nguvu za waganga, nakuja kinyume na nguvu za wachawi. Ninafungua kila milango ambayo imefungwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamrisha moto wa Roho, maana wewe ni Mungu unayejibu na moto. Nachoma kazi za shetani, nachoma uchawi, nachoma uganga, nang'oa uganga, natuma moto katika nyumba zao, nateketeza uchawi ambaye inasababisha maisha magumu, maisha ya madeni, kumbe ni uchawi. Nakemea majini inayotumwa kwa watu wako, inanyonga maisha yao, wanaishi maisha ya kupoteza poteza, kumbe ni majini. Ninakung'oa, ninakung'oa, ninakung'oa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninachoma magonjwa ya miguu, magonjwa ya kifua, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya mgongo, magonjwa ya kansa, presha, sukari. Nakemea kila misukumo, nakemea kila misukumo. Shetani, wewe ni mjanja, na kupatia mizigo yako. Hawa ni watu wa Mungu, hawa ni watoto wa Mungu. Ninakung'oa leo, ninakung'oa leo, nakung'oa leo, nakung'oa leo katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatangaza ukombozi, natangaza ushindi, natangaza mwanzo mpya. Kila mmoja anaposimama, let him be your reflection of your name. Watu wamuone wanapokuona wewe, watu waone maisha yake yamebadilika, maisha yake yamepona, maisha yake yamefufuka. Kuna mtu amepoteza tumaini, Baba mrejeshe tumaini. Kuna mtu anaogopa uchawi. Yesu, ukiwa juu mbinguni, ulishinda wachawi, ulishinda miungu, ulishinda majini.
Kwa jina la Yesu aliye hai, nakemea majini yanayofuata watu, yanayokandamiza maisha ya watu wako, nguvu za majini, maroho za mauti, vilio, watoto kushituka usiku, kumbe ni mapepo, maagano ya kishetani, ninabomoa sasa. Kanaenda. Kuna mtu anaamuka usiku na kutembea peke yake. Kuna mtu anaota hana mtoto, mtoto ameanguka, ni spirit ya premature death. Kuna mtu anakimbizwa usiku na majoka. Kuna mtu anakimbizwa na mang'ombe usiku, kumbe ni mapepo. Kanaenda. Watu wanafanya kazi na hirizi, watu wanafanya kazi na kamuti. Kwa jina la Yesu wanakandamiza promotion ya wengine, wanakandamiza kuinuliwa kwa wengine. Ofisi ambazo ziko na mapepo na majini, watu wanaoleta majini na viungo katika ofisi zao kukandamiza watu wako, kutisha watu wako, kwa jina la Yesu. Wa Ibrania 12:29, wewe ni Mungu unayejibu na moto. Natuma moto wa Roho katika ofisi zote zina uchawi, tunachoma. Haleluya! Baba, ulinipa mamlaka na uwezo, natangaza mwanzo mpya katika Isaya 46:10. Unasema unajua mwisho wetu kutoka mwanzo. Nachukua maisha ya kila mmoja na mkabidhi mikononi mwako. Natangaza ushindi, natangaza mafanikio, natangaza uzima, natangaza baraka, natangaza ulinzi. Baba, uwepo wako ukarejee. Wacha watu wako wawe na tumaini kwamba Yesu uko. Wewe Mungu uliye ndani mwetu ni mkuu kuliko aliye duniani. Tunakuaminia kwa ajili ya maisha, tunakuaminia kwa ajili ya miezi inayokuja, kwa utukufu wa jina lako. Ni kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Kuponywa huko hapa, kufunguliwa. This is the mountain of deliverance. Lazima ufunguliwe, mtu wa Mungu. Lazima uwe huru katika jina la Yesu. Ndio. Tujiandae, wamama mkono wa kushoto, wazee mkono wa kulia. Na kwa sababu wamama ni wengi, mnaweza kuata laini mbili ya wamama. Laini mbili ya wamama, alafu ya wazee, kwa sababu wazee ni wachache. Unapopokea tu, simama tu niambie Yesu, ulikufa kwa ajili yangu, uliteseka kwa ajili yangu, ulilia Eloi Eloi lama sabakthani kwa sababu yangu. May you make use of this table. Usitazame tu wokovu kwa mzaha. Somebody paid the price for you. Yale niliyowapa ninyi, kwamba Bwana Yesu usiku ule aliposalitiwa alitwaa mkate. Alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tunapokula mwili huu, Yesu mwana wa Mungu, tunakukaribisha hapa kwamba Mtakatifu kila atakayepokea apate ufufuo, apate kuishi, apate kusamehewa maovu yake. Kama kanisa, kama huduma, tunakiri wewe Mungu mmoja, ubatizo mmoja na Baba mmoja. As we partake, O Jehovah, utufanye tuwe kitu kimoja, tuishi maisha matakatifu, maisha ya kukupendeza. Tunapokea kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Vivyo hivyo baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Yesu mwana wa Mungu, ninaachilia uzima katika vikombe hivi tunapopokea mfalme Yesu, ukashuke na uwepo wako. Naachilia uzima katika vikombe hivi, naachilia uzima, naachilia uzima, naachilia uzima, naachilia uzima, naachilia urejesho, naachilia urejesho, naachilia umoja, naachilia amani. Tunapopokea Yesu, ukatusamehe, ukatuuishe tena. Ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Kazi yangu ikisha nami nikiokoka na kufa kuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Sema nitamjua, nitamjua Baba, nitamjua nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Sema nitamjua, nitamjua Baba, nitamjua Baba, nikimwona uso kwa uso, Baba, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Hey! Yeah. Yeah. Furaha nitapata nikiona makao. Furaha nitapata nikiona makao Bwana aliyotuandalia. Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo alivyoalima na mbinguni. Sema nitamjua, nitamjua Baba, nitamjua nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Sema nitamjua, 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 nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari.
Kwa uso. Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Sema nitamjua, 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 nikimwona uso kwa uso.